Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa katika imani, kama kawaida yetu kuleteana nasaha, mawaidha na aya za Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kujenga imani zetu, ili kuzielekeza nafsi zetu kwa muumba wa mbingu na ardhi. Leo tutazungumzia Uislamu. Tunapogusa Uislamu, baadhi ya wasiokuwa Waislamu kwa kufilisika kimawazo na mtazamo wao hutengeneza chuki tu, ni chuki tu binafsi. Sababu tufike sehemu tuelezane, ni chuki tu. Na mimi naamini kwa Muislamu anayejua Uislamu wake popote alipo duniani, hakuna Muislamu mwenye chuki na Ukristo wala Wakristo. Na kama kuna Muislamu ana chuki na Ukristo au Wakristo, huyo si Muislamu na hajaujua Uislamu. Kwa sababu kazi ya Uislamu si kuchukia watu, kutengeneza misingi ya udini. Kwa sababu udini, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na udini. Watu wengi wanafikiri kwamba kutengeneza mifumo na misingi ya udini eti ndio kupenda dini yako, kumbe ni kutengenezea dini yako sura mbaya katika jamii. Na mimi naamini wallahi wa billahi wa tallahi, Muislamu yeyote aliyopo duniani hana misingi ya udini. Kwanza Muislamu hata akifanya kazi na asiyekuwa Muislamu, utaona namna gani anamtakia, yani anampendelea kumpa nafasi za upendeleo asiyekuwa Muislamu. Lengo ni maamrisho ya Mungu na Mtume, kuwafanyia watu uadilifu na kuwatengenezea haki na mapenzi, ili watu waone athari ya Uislamu na Waislamu. Kwa naamini mimi, kwa sababu nimekaa na Waislamu kabla sijakuwa Muislamu, nimekaa na Uislamu na baada ya kuwa Muislamu. Muislamu yoyote aliyopo duniani, hakuna Muislamu mwenye udini. Na ndio maana utakuta wasiokuwa Waislamu wanaweza wakaenda Zanzibar wakaishi, wakaenda Uarabuni wakaishi, wakaenda Ulaya wakaishi, popote pale wakaishi. Lakini kuna kitu kinachonishangaza, wasiokuwa Waislamu wanachuki sana na Waislamu. Na mimi nashangaa Muislamu anaposimama kusema Yesu si Mungu, Muhammad mtume, Uislamu ndio dini ya Mungu na Waislamu tutaenda peponi. Anasimama asiyekuwa Muislamu anasema unaona, hizo ni chuki, ni udini tu. Ala, hiyo ni imani yangu, sijakwambia wewe uwe Muislamu. Udini, labda tukuelezeni maana ya udini. Naona watu wengi sasa sijui ni washamba kwenye mambo ya kidini nayo. Sasa tufundishe dini na mpaka matumizi ya maneno. Maana ya udini ni huu, mnisikilize sana Waislamu. Mfano, mimi Mwaipopo ni ofisini. Tumetangaza nafasi za ajira na mimi ndio napitisha majina ya watu wanatakiwa kuajiriwa. Tumesema tunataka mtu mwenye degree moja, mwenye taaluma ya uhasibu. Anakuja Muislamu ana diploma ya uhasibu. Anakuja Mkristo mwenye degree ya uhasibu, tena high class degree. Degree yake safi kabisa kaisoma. Lakini kwa roho mbaya ya kwangu na udini nilioujaa namuweka, na najua wazi kwamba huyu mwenye diploma hawezi kutusaidia chochote katika ofisi yetu. Namuweka pembeni mwenye degree ambaye ni Mkristo, namchukua mwenye diploma namuweka ofisini, anakuwa anafanya utumbo, vitu vya hovyo, kwa sababu eti ni Muislamu mwenzangu. Ule ndio udini. Watu wanashindwa, ule ndio udini. Na wallahi hakuna Muislamu mjinga wa namna hiyo wa kumbeba Muislamu kwa ajili ya Uislamu wake. Waislamu wote tunabebana katika Uislamu kwa misingi ya uwezo wao Waislamu. Na kama Muislamu hajui, huwezi ukampa ajira yoyote. Labda tukuelezeni Wakristo, huo ndio udini. Au la, mimi nina mamlaka kwenye wizara fulani ya elimu. Wanafanya mtihani wanafunzi wote, Waislamu na Wakristo. Ninaona wazi kwamba hapa Muislamu amefanikiwa. Nachukua nabadilisha yale ya Muislamu nampa Mkristo, inaonekana kafaulu, Mkristo nampa Muislamu. Huo ni udini. Au la, Na ndio maana utakuta hata ndani ya serikali yetu rais anaweza kawa Muislamu, lakini anatoa nafasi kwa uwezo fulani, kaa hapo, wala angalii dini, anawauliza watu wake wanaomshauri, vipi huyu bwana ana uwezo? Mheshimiwa Rais, huyu ana uwezo, anampa ajira. Kwa hiyo udini watu wauelewa ni namna gani. Lakini kama anasimama mimi Mwaipopo, anasimama Mkristo akaeleza kwamba Yesu ni Mungu kwa imani yake Mkristo, na Uislamu kwa imani yake, sio matusi. Akasema kwa imani yangu Mkristo, Yesu Mungu, Muhammad sio mtume, Uislamu sio dini ya Mungu, kwa imani yake yeye. Siwezi nikasema huyu Mkristo ana udini, kwa sababu Waislamu tuna akili na maarifa. Nitamsikiliza, baadaye nitamuomba, bwana, naomba tufanye mjadala na wewe. Umesema Muhammad sio mtume, katika Qur'ani yangu mimi naona ni mtume kwa ushahidi wa aya hii, wewe umeyapata wapi? Ina maana maandishi ya Mungu yanatofautiana. Ya Mungu huyu ndani ya Qur'ani yao yanasema Muhammad mtume, ya Mungu wako ndani ya Biblia Muhammad sio mtume. Huoni unawachanganya watu? Ima uelewi au unaelewa, au mimi sielewi au unaelewa. Hayo ndio maarifa. Sasa napata ajabu ninapozungumzia masala ya kidini, nikikosoa sehemu yoyote, Wakristo ndio wamekuwa vimbelembele kujibu. Mfano, jana nimezungumzia kuhusu BAKWATA na hujuma dhidi ya Uislamu, Wakristo ndio wanajibu. Wallahi bilahi, angalieni kwenye comment tu, Wakristo ndio wanakimbia kujibu, mshenzi wewe, udini tu. Mpaka nikazungumzia swala la elimu bure. Kuna watu wengine ni washamba, labda hawajui hata siasa, wamevamia mji wa Dar es Salaam, hawajijui walitokea wapi. Naomba mnisamehe kwa maneno makali haya, naeleza ukweli. Kuna watu wameingia hata kwenye siasa juzi. Sisi tumeanza kuzifuatilia siasa toka wakati vyama vinaanza ndani ya nchi hii, toka wakati wa NCCR Mageuzi, ikaja NRA chini ya Profesa Ali Kigoma Malima, Mungu akamchukua, ikaja Kafu, ndio wakaja kina Chadema, kina nani kina nani. Sio kwamba walikuwa wapo, walikuwepo, lakini chama gani kilikuwa kiko juu pale? Mtu wa kwanza kuzungumza kwamba nikipata serikali mimi nitafanya elimu bure, wallahi wa billahi wa tallahi, ni chama cha wananchi CUF. Mwenyekiti wake alikuwa Ibrahimu Haruna Lipumba, wakati ule CUF kweli kweli. Zanzibar alikuwa Maalim Seif Sharif Hamad, akasema siku 90 tu Zanzibar nitaibadilisha. Leo unakurupuka kwenye YouTube unasema oh, udini alikuwa Willibrod Slaa. Wewe Willibrod Slaa wakati huo yuko kanisani anapokea sakramenti. Hata siasa haijui. Siasa haijui. Willibrod Slaa ameingia kwenye siasa baada ya kuenguliwa CCM, akaingia kipindi cha Jakaya bungeni, ndio watu wakamjua kwamba kumbe na huyu ni msema ovyo. Sio msemaji, msema ovyo. Ndio watu wakamjua Slaa. Kwa hiyo usipende kucomment vitu ambavyo hamvijui. Na kwa nini Waislamu wakitoa hisia zao mnahesabu kuwa wana chuki? Chuki gani? Unaweza kuchukia Ukristo? Utawasilimisha vipi watu ukiwa kama kiongozi? Kwa nimependa nianze na nukta hiyo. Wakristo, rekebesheni sana uwezo wenu wa kufikiri. Msiwafanye Waislamu kama makanyanga. Hii nchi haina dini serikali. Wenye dini ni mimi na wewe, mimi Muislamu, wewe Mkristo. Unayo haki ya kutoa maoni yako. Tena kwa bahati nzuri Waislamu tunaongea vizuri, lakini wako Wakristo kazi yao kila siku ni kutukana viongozi wa serikali. Mbona mwakanya msemi? Kuna Mkristo mmoja kule Mbeya kwetu ni Mnyakyusa, anajiita kamanda sijui wa Injili, mpambanaji sijui wa Injili, sijui nani wa Injili. Kila siku yeye ni kushambulia serikali tu, kumshambulia rais, waziri mkuu, makamu wa rais, kushambulia kila siku. Lakini mbona hamsemi kwamba wewe Mkristo mwenzetu, haya sio mafundisho ya Mungu? Na wako Wakristo wenye akili wameshamwambia wewe Ukristo uendeshwi hivyo. Mbona hamsemi? Lakini Waislamu sisi hatushambulii serikali, wala hatuamrishi watu wauane, wala watu waandamane. Sisi tunazungumzia haki. Tukiliona tatizo tunalizungumza kama lilivyo, na ndio Uislamu ndugu zanguni. Kwa hiyo nitaka nianze na kutoa moshi mbaya uliokuwa umeganda kwenye vichwa vya baadhi ya watu, kwa sababu Mungu anasema katika Qur'ani sura 49 sura Al-Hujurat aya 13 kama sikosei, Mungu anasema nimekumbeni kutokana na mwanaume ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, Nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Yaani Mungu anasema ametuumba wote Waislamu na Wakristo kwa makabila na mataifa mbalimbali tupate kujuana tu. Lakini aliyekuwa mbora kwenu nyinyi Waislamu au nyinyi wanadamu ni yule anayemcha Mungu, na mcha Mungu anatoka ndani ya Uislamu. Kwa imani yangu, nje ya Uislamu hakuna mcha Mungu. Hii ndio imani yangu, sio kwamba nakashifu imani yangu. Na wewe Mkristo, mcha Mungu anatoka ndani ya Ukristo, nje ya Ukristo hakuna mcha Mungu. Jamani, mbona vitu vidogo sana hivi? Vitu vidogo sana. Kwa nini tuache kuwa tunazungumza ukweli? Kwa nini tufiche ukweli? Sasa mimi napata kigugumizi napoona tukizungumza haya mambo watu wanachukia. Jana nimegusa BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Nikazungumzia watu mikoani wanavyoendesha BAKWATA kama kampuni zao. Tunazungumza kwa nia nzuri. Hebu tuwekee clip mumsikie huyu mzee yuko Mwanza anavyomzungumza kiongozi wa Waislamu mkoa wa Mwanza. Na mliwahi kuona wapi kiongozi wa imani watu wa imani yake wakawa wamtaki? Hamuoni kweli ni tatizo? Lazima tuseme kweli. Mliwahi kuiona wapi? Mfano mimi niwe kiongozi wa Chadema au niwe kiongozi wa CUF au wa ACT, alafu ACT wenyewe hawanitaki au CUF wenyewe hawanitaki, lakini bado niwe nimeng'ang'ania tu mimi ni kiongozi wa chama, mimi ni ACT au mimi. Uone kwamba wewe unaonekana una agenda ya siri umewekwa pale wamalize watu. Huo ndio kweli. Mbona hata viongozi wa kisiasa akiwa amenuka hatakiwi na chama anawekwa pembeni anakimbilia mahakamani. Sasa huyu mzee yuko Mwanza anamzungumza huyu kiongozi ambaye amejipa uongozi kwamba ni kiongozi wa Waislamu, ndio chanzo cha migogoro. Sio Mwaipopo anayesema haya, huyu yeye ndio anasemwa na watu wa Mwanza. Huyu mzee anazungumza mbele ya mkuu wa mkoa, tena mtu mzima. Hebu msikilizeni.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki ambaye ndiye mkuu wa mkoa, kuna swala ambalo linatia wasiwasi sasa hivi hapa Mwanza. Na naamini kwamba serikali haina mipaka. Serikali ikiwa inapoona kuna hitilafu fulani inaingilia. Nilikuwa naomba hata makamu wa rais alipokuja nilimweleza swala la BAKWATA Mwanza linatia hofu. BAKWATA ya Mwanza inapopelekwa, inapelekwa kigaidi, inapelekwa kibabe. Badala ya kuunganisha waumini, yenyewe imekuwa inapotosha, inaweka magenge ndani ya waumini kiasi kwamba inatishia amani sasa hivi. BAKWATA badala ya kushughulika na waumini inashughulika na misikiti. Misikiti ni nyumba za ibada. BAKWATA wadau wake ni waumini Waislamu. Kuna huyu shehe wa mkoa anaitwa Kabeke, amekuwa anakwenda kila msikiti, anavunja uongozi uliowekwa na waumini, anaweka mamluki wake ili wamtafutie pesa. Amejaa tamaa ya binafsi, hofu ya Mungu imekwisha. Tunaomba sasa hivi serikali isiache ili swala liendelee, linaweza likaleta vurugu huko mbele. Na namshangaa sana mufti wetu, malalamiko anapelekewa, lakini kakaa kimya tu. Sasa serikali itaweza kuja kuingia matata kwa hawa watu wakiachwa namna hii, kugawagawa watu, wanapandikiza chuki. Hizi chuki baadaye zikilipuka ni majanga kwa nchi yetu. Aachishwe uongozi, hatufai, hatufai kabisa. Asante sana.
Nafikiri mmemsikia huyu mzee, ni mtu mzima, ni Muislamu, anazungumza maneno hayo mbele ya mkuu wa mkoa. Bado huyu kiongozi mnasema ni mtu anayeheshimika? Bado ni kiongozi kwa chombo kiko makini, kitamng'ang'aniza tu awe kiongozi wa pale Mwanza. Waislamu, BAKWATA, hivi haya hatuyaoni? Bado mtu huyu mmemng'ang'aniza awe Mwanza, mtu ambaye hana maelewano na Waislamu wote anayosema anawaongoza. Kwa kauli ya mzee anawagawa. Mtu ambaye hata serikali ya mkoa niliwahi kumuona Wallahi bilahi, anaihalasi kuhusu kiwanja. Mkurugenzi wa halmashauri wa jiji la Mwanza, nilisikia na watuhumu huyu bwana anatuhumu mkurugenzi, kang'ang'ana kuhusu ardhi wakati yeye mwenyewe ndio aliyepeleka hayo mambo. Alafu tukisema kina Mwaipopo, oh Mwaipopo unatoa haya mambo, mbona yako wazi jamani? Tunachotaka sisi ni kurekebisha ili chombo kikubwa kama BAKWATA kipate watu wenye uwezo, wasiokuwa na chuki kwa Waislamu, watu watakao waunganisha watu wote. Hivi mfano tukuulizeni Waislamu, huyu bwana anazungumza mbele ya mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Mwanza au wa Dar es Salaam au wa Kigoma au Arusha, popote, ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na rais ndio mwenyekiti wa CCM. Na mkuu wa mkoa lazima awe kada wa chama, hawezi kuteua mtu tu ambaye anaipinga serikali. Hivi mfano kama vile mkuu wa mkoa pale Mwanza aanze kuwabagua watu, aseme nyinyi Chadema siwasikilizi, nyinyi CUF siwasikilizi, NCCR siwasikilizi, ACT siwasikilizi, mimi nitasikiliza watu wangu wa CCM tu, na nyinyi Waislamu siwasikilizi, mimi ni Mkristo naitwa Amos Makalla, tawasikiliza Wakristo tu, tena Wakatoliki tu, sababu mimi ni Katoliki. Hivi nchi itakwenda? Atakuwa ni mkuu wa mkoa anajitambua kweli? Lakini kwa sababu ni mkuu wa mkoa anajitambua, anasema mimi ni mkuu wa mkoa wa watu wote wa Mwanza, kila anayeingia Mwanza mimi ni mtu wangu. Huyo ndio kiongozi mwenye akili na kiongozi makini. Wallahi bilahi, ukiwa Chadema, ACT, NCCR Mageuzi, ukiwa CUF, ukiwa CCM, ukiingia ndani ya mkoa wake, basi wewe utakuwa chini ya ulinzi na usalama wa kwake, na ukifanya lolote atakukamata pale kwa mujibu wa kanuni na utaratibu na sheria. Sasa namshangaa mkuu wa sheikh wa mkoa, baadhi ya masheikh wa mikoa wao wanachoangalia kwamba kasema nani yule Answari Sunna, yule hatumtaki, yule Answari, yule Salafi, hapana, yule Ibadhi, huyu BAKWATA, sisi BAKWATA, huu msikiti wa BAKWATA. Unaposema msikiti wa BAKWATA, BAKWATA ni dhehebu? BAKWATA sio dhehebu. BAKWATA ni taasisi ya Waislamu wote. BAKWATA taasisi ya Ibadhi wamo BAKWATA, Answari Sunna wamo BAKWATA, Salafi wamo BAKWATA. Sasa itabaki ni nini? Madhehebu yangu mimi mwenyewe. Mimi ni BAKWATA, lakini mimi hata maulidi siri kwa mujibu wa akida yangu, mimi ni Ansari Sunna, mimi ni Salafi, mimi ni Ibadhi, mimi ni hivi. Hivi ndivyo ilivyo. Lakini wewe kiongozi ukifanya BAKWATA kama ni dini unakosea. Kwa hiyo tunasema hivi, Mheshimiwa Mufti, yaangalie haya. Wewe Mufti ni kiongozi bora, kiongozi makini, wallahi wa billahi tallahi. Mheshimiwa Mufti Sheikh Zuberi, wa Tanzania wengi wanakupenda kwa sababu ni mtu mkweli, makini, huna kisokolo kunywa na mtu. Sheikh wangu Ali Zuberi, popote unapokwenda watu wanakusema vizuri, ni mtu mwema kwa watu, huna chuki na mtu, maskini ya Mungu, wewe unacheka na kila mtu. Mimi nakujua Mheshimiwa Zuberi kabla hujakuwa mufti, tulikuwa tukikutana na wewe tunazungumza mambo safi, unatushauri Mwaipopo hapa fanya hivi, hapa acha, na mpaka umekuwa mufti, mimi nazungumza na wewe, huna tatizo lolote, na unajitahidi kuipanga BAKWATA ikae katika njia iliyonyoka, lakini watu waliokuzunguka wanakuvurugia, wanaivuruga dini ya Mwenyezi Mungu. Mmesikia maneno ya huyo mzee. Sasa tumalize na aya mbili za Qur'ani. Mungu anasema nini watu wanaotakiwa kuwa viongozi kwa mujibu wa Qur'ani? Qur'ani ndio kiongozi chetu duniani kote. Tusomee sura Toba sura ya 9 aya ya 18. Mungu anasemaje kuhusu wanaotakiwa kuwaongoza Waislamu? Ndio
Wanaoamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu
wanaotakiwa kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, yani wanaotakiwa kuwa viongozi. Sasa wanaviona neno hili wakasema sio misikiti tu, wanaotakiwa kuwaongoza Waislamu duniani popote wanatakiwa watu gani?
ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu
Jambo la kwanza, watakiwa kuwa na makando kando, wawe ni watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wanaotakiwa kuwa viongozi wa dini.
na siku ya mwisho,
Na pili, waiamini siku ya mwisho kwamba kiama kipo, tukifanya mzaha tutalipwa kwa ubaya huu tunaofanya.
na Kusimamisha sala
Alafu wasimamishe sala. Nashangaa baadhi ya viongozi hawasali.
na kutoa zaka,
Na watoe zaka, baadaye wasiziibe zile zaka, wazitoe. Sasa viongozi wengi wa BAKWATA mikoani wanakuiba zaka, wanaziwia zaka, wanatakiwa wazitoe. Mwogopeni Mungu nyinyi, msiogope watu hawa. Hata Biblia imesema, Yesu anasema mwogopeni anayeweza kutia mwili na roho vyote katika jehanamu. Msiwaogope hawa, wanaweza kautesa mwili wakaishindwa roho. Endelea.
na hawamwogopi yoyote ila Mwenyezi Mungu.
Na wamwogopi yoyote duniani ila Allah, Mwenyezi Mungu anamwogopa. Hawa ndio wanatakiwa kuwa viongozi. Jitafakari wewe, shekhe wa mkoa wowote unazo sifa hizi, wa wilaya yoyote unazo sifa hizi ili uwe kiongozi wa dini? Unazo? Ukisema haya watu wanakuambia wewe umezidi, wewe. Jamani, sasa hii dini tutaipelekaje? Mimi simsemi mtu, nazungumza dini. Hii ni aya ya Qur'ani nimesoma. Hii ni aya. Sasa badala mtu kuangalia kwamba huyu anayezungumzwa ni kiongozi, mtu anadili na Mwaipopo mtu mmoja. Badala ya kuzungumzia jamii, mtu anazungumza matatizo ya Mwaipopo na mkewe, matatizo ya Abdalla na wanawe, matatizo ya Mohamedi na mdogo wake wamekorofishana nyumbani, anachukua ile migogoro anaileta kwenye society. Hatuendi hivyo. Tunazungumza uongozi unaoleta madhara katika umma au unaoleta faida katika umma. Hivi BAKWATA baadhi ya mikoa hamjitafakari? Maendeleo ya Waislamu mmeyakalia, pesa za Waislamu mnazitafuna, assets za Waislamu mnazikalia, mnazitafuna, mnazila kwa pupa. Hebu tuonesheni mmejenga nini ili tukuungeni mkono na watu wenye uchumi wa wasapoti. Mmefanya nini? Mfano hivi hata shughuli anayofanya Kishki pale stadium, yeye na kaka yake, hivi shughuli ile ni ya kufanywa na taasisi ya Al Hikma? Tunze ule kweli. Kama BAKWATA kweli na watendaji wenye maana, kama kakake Kishki anaweza kaorganize Saudi Arabia akamleta waziri, BAKWATA imeshindwa kufanya hata hivyo. Wale watu wanaojiamla, ingekuwa inakusanya BAKWATA ilikuwa ni jambo bora, na ile kazi itakuwa ifanye BAKWATA kwamba imeorganize vijana wengi karibuni nchi 20 kuja kushindana Qur'ani namna ya kuisoma. Alafu BAKWATA ina organize na kumwita waziri kutoka Saudi Arabia, kutoka Omani au Katari au nchi yote ya Kiislamu, anakuja kuwasikiliza vijana wanavyosoma Qur'ani. BAKWATA imeshindwa hata hilo jambo dogo linalotaka kukaa mezani tu, na imeshindwa. Kwa hiyo taasisi ya Kishki imekuwa na maarifa kuliko BAKWATA, taasisi iliyoanza juzi. Mashule, shule kina Kishki wameanza juzi, huwa wanasema kila siku, hata kama wana matatizo ni ya kwao ya kibinadamu, hata kama wana matatizo ni ya kwao, ni ya kibinadamu. Ukiwasema vibaya hata jamii itakushangaa, watakwambia unataka wafanye nini? Hawa sio malaika. Wana mashule bora kabisa na yanafanya vizuri. Ukienda pale Iringa kuna Dhinulen, wana radio bora kabisa na misikiti ya kisasa na shule zinafanya vizuri, wanasomesha mpaka watoto elimu ya thanawi. BAKWATA imeshindwa kujenga hata chuo cha kusomesha dini tu, watoto wasome dini kiwe boarding, imeshindwa. Sasa tusiaseme haya, mnataka tuseme nini? Tuseme nini? Tuseme nini? Nenda hapa Tanga, Sheikh Salim Barahiyan na kundi lake dogo limejenga mashule, lina hospitali, lina misikiti bora, lina nini, mambo chungu mzima. BAKWATA imeshindwa. Nenda hapo Morogoro, Sheikh Alifu na taasisi yake Ansari Sunna ambayo ni Islamic Foundation, wana television inaonekana nchi nzima, wana radio inasikika nchi nzima, wana misikiti mizuri ya kisasa. Ukilinganisha msikiti wa Morogoro, msikiti wa Ansari Sunna chini ya Alifu, wallahi wa billahi utacheka. Msikiti wa BAKWATA pale Boma ukiingia kama jalala. Nyumba ya Mungu hiyo, nyumba ya Mungu, sehemu ya kutawazia unaweza ukakimbia. Ukiingia ndani ya msikiti utafikiri gofu. Ukienda msikiti wa Ansari Sunna pale Morogoro, ukiingia ndani ya msikiti, kwanza ule ubaridi unaokutana nao utasema hakika wa watu wanajua kutengeneza nyumba ya Mungu.
Na kila kitu. BAKWATA mnafeli wapi? Jitafakarini. Tunasema ukweli, mchukie msichukie, huu ndio ukweli na utabaki kuwa ukweli. Tusiwadanganye waumini, umekwisha wakati wa kudanganywa. Sasa Mwenyezi Mungu anawaahidi nini kwa waja wema? Tusomee sura ya Toba sura ya 9 aya ya 72. Mungu anawaahidi nini Waislamu waliokuwa wema?
Mwenyezi Mungu amewaahidi wanaoamini
Mungu anasema amechukua ahadi na kuwaahidi waliomwamini yeye kwamba Mungu yuko.
wanaume na wanaoamini wanawake,
Waumini wanaume Mungu amewapa ahadi, na waumini wanawake Mungu amechukua ahadi kwao. Kawaahidi nini?
amewaahidi mabustani pepo,
Mungu amewaahidi kwamba waja wangu ambao ni Waislamu wanaume na wanawake, Mungu kawaahidi wallahi mabustani ya pepo, pepo ya Mwenyezi Mungu ambao duniani hujawahi kuona starehe kama hiyo, lakini Mungu kawaahidi waja wake wema.
kukaa humo daima,
Kukaa humo daima, wake maisha yao yote ndani ya mabustani ya pepo.
na makazi mazuri katika mabustani hayo
Subhanallah. Si mnaijua ikulu ilivyokuwa nzuri? Sasa ikulu haifikii hiyo bustani la pepo la Mwenyezi Mungu ambalo kaliandaa peponi kukaa waja wema, na mabustani mazuri yenye kudumu, wataishi mule, wanakula na kunywa.
yenye kudumu, na radhi za Mwenyezi Mungu ndizo kubwa zaidi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Na ladhi za Allah ndio kubwa zaidi. Utaipataje hii ladhi ya Mungu kama wewe ndio mwanzo wa kwanza kurudisha Uislamu nyuma, kuwakata miguu Waislamu, kuwafanyia madhila Waislamu, kuwafukuza misikitini, kuwadhulumu? Mali zitakazosomesha watoto wa maskini unazila, zitasomesha yatima unakula, zitakazosaidia maskini unakula, zitakazosaidia kina mama wajane unakula. Wewe kweli ni shekhe au shehena? Nendeni mkajitafakari, nendeni mkajitafakari. Ima kwa kumaliza, nataka nimalize na hili. Jana jamaa mmoja amecomment hapo anasema wewe umezungumza vizuri lakini ulizoingiza hili jambo lako umekosea. Sasa nimekosea nini? Nimekosea nini? Kwani nilichokisema sio cha Mungu? Tupunguze na chuki. Tusimsikilize mtu pale anapotufurahisha wewe unalolitaka wewe. Tuangalie mtu yuko kwenye haki. Basi. Ndugu zangu, nataka nigusie jambo moja. Maisha ya wanadamu, kila mmoja Mungu kamwandikia riziki aliyomkadiria. Na hakuna mwanadamu hata mmoja Mungu kamwandikia kwamba wewe utakuwa ni wa kufeli katika maisha. Hata tusidanganye. Na ndio maana Mtume akatuambia dua inaondoa kadari ya Mungu. Kama Mungu kakuandikia tatizo hili, utakapoendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, basi Mungu anakuwekea wepesi. Sasa nataka nilizungumze hili jambo ambalo limekuwa limekithiri, swala la ushirikina na uchawi. Wallahi wa billahi wa tallahi, jambo hili linaharibia watu maisha kwa 100%. Na wanaoshiriki ni watu hawa, watu konao misikitini na maeneo mengine ya ibada, na wengine hata kushiriki ibada washiriki. Nataka niwaambie watu, uchawi, ushirikina na mashetani wanaleta madhara mabaya sana katika jamii, na uchawi uko na unadhuru. Watu wengi wana maradhi ya kishirikina, wengi wana maradhi ya kichawi. Sasa mtu mmoja akasema kwamba dawa ya uchawi watu wanalogwa sana kwa sababu hawasali. Shehe, usidanganye watu. Uchawi unaweza ukakupata kama unasali sala tano, soma Qur'an utakavyosoma, funga utakavyofunga. Kama Mungu akiamua kukupa mtihani huo, Mungu anakupa tu na uchawi unakufika. Hivi kuna mtu anaweza kasali kama alivyokuwa anasali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini Mtume alipewa mtihani wa uchawi na ukamdhuru. Lakini kuonesha kwamba Qur'ani ndiyo kitabu kinachoweza kutatua matatizo, Mtume alisoma zile muwadhatain Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, uchawi ukashindwa. Na niwaambie tena kwamba si kila anayejua Qur'an anaweza akasoma Qur'ani ikamsaidia. Tusidanganye watu hata siku moja. Kuna watu wanaijua Qur'an lakini anaweza akasoma isimsaidie kwa sababu hakuijua kuisoma katika mifumo inayotakiwa ya kitiba. Unaweza ukaijua Qur'an katika mifumo ya kusoma tu kama kusoma, na kuna watu wanaijua Qur'an katika mifumo ya kutatua matatizo.
Sasa watu wengi hii lugha ndio waijui, na si kila anayejua Qur'ani anaweza kuwa tabibu. Uongo. Tiba ni kitu kingine, kujua Qur'ani ni kitu kingine. Na watu wengine wanashangaza, mtu akiwa anaumwa anakuambia mimi shekhe nataka dua tu. Nani kakwambia dua tu inaweza kumfanya mtu akapona? Na nani kakwambia dua tu inaweza kumfanya mtu asipone? Naeleweka hapo eh? Mtaona kama vile nawachanganya watazamaji. Ndugu zangu, haya mambo yanataka elimu na uwezo mkubwa sana wa kutafakari. Dua ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu na ndiyo mzizi au mishipa ya ibada. Dua ina maana unamuomba Mungu kile unachokihitaji, unamuomba Mungu akuepushe na kile usichokihitaji. Ndio maana ya dua. Na dua ina utaratibu wake wa kuombwa, na inategemea unamuomba nini Mungu na unaiombaje ile dua. Sasa watu wengi sana, mtu anaweza akawa ana maradhi yanayotakiwa kutibiwa kabisa, imeshabainishwa, bwana, wewe una kisukari, wewe una jini, wewe umelogwa, wewe una iki, wewe una tatizo la kansa au la tezi dume. Badala afate dawa, yule mtu anakuambia niombee dua. Ni kweli uko sahihi, wallahi tutakuombea dua, na tunapenda watu wa namna hiyo. Lakini kwa nini tukuombee dua? Ina maana unatumia dose. Dawa ile inaweza kukutatulia yale matatizo, alafu tunakuombea dua. Ile dua tunamwambia Mungu, hiyo dawa siyo tiba, hiyo dawa ni sababu tu, lakini unaitibu ni wewe Mwenyezi Mungu. Tia shifa, tia nguvu katika dawa hii ili mja wako huyu ukamwondolee maradhi. Hiyo ndio dua bora. Huwezi kuwa unamuomba Mungu akupe mtoto wakati huna mke. Huwezi kumuomba Mungu akupe mtoto wakati hujaolewa. Kwanza lianze tendo la kuolewa, ndio muombe dua Mwenyezi Mungu akujalie kupata mtoto. Nafikiri naeleweka kwa lugha hiyo. Sasa tunafanya dua sisi hapa, tunafanya dua, dua zetu ni bure, hakuna malipo yoyote. Kama utakuwa na sadaka yako utatuma, lakini hatukulazimishi. Unatuma jina lako na matatizo yanayokusumbua, alafu tunakufanyia dua vizuri kabisa. Hata ukiwa Ulaya tutakuombea dua. Lakini kama utakuwa na sadaka utasapoti sadaka kwamba mashehe mtapata maji. Mtume anasema rehema za Mungu ziwe juu yake, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kwa sadaka inaharakisha hata ile jambo lako. Lakini dua kiukweli kabisa, huwezi kumwambia mtu lete hela mimi nikuombee dua. Hapana. Kama hana muombe, Mungu atakupa. Ila tiba ndio atalipa. Sasa wale watu wenye maradhi ya kijini na kishetani, sisi tunafanya tiba zetu kwa kutumia mafuta. Mafuta haya ni mafuta ya mti mtukufu wa mzeituni. Mti huu Mungu alishaubariki mwenyewe. Mafuta haya yanatoka pembeni ya msikiti wa Baitul Muqaddas. Swa ya mazeituni yanatoka Spain na Italy ya daraja la tatu huko. Hii ni zeti pure inayotoka sehemu takatifu ya kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas. Wallahi billahi tallahi. Ukapata bahati ukapata zeti hii, mafuta haya yanaweza kukutatulia matatizo yako yote yenye dalili za mtu mwenye uchawi au jini au shirikina, sihiri kwa lugha ya Kiarabu. Na dalili zake ni kupata maradhi yasiyotibika, maumivu makali ya kichwa, mgongo kuwa unauma, kufa ganzi mwili, kufanya kazi unapata pesa lakini haifanyi mambo yoyote, kutafuta pesa na kuikosa kabisa, kuwa na taaluma na elimu lakini unapotafuta kazi upati, migogoro ndani ya nyumba, watoto wako kupata mikosi na kadhalika. Na ndani ya nyumba watoto hawaelewani, baba haelewani na familia, mikosi na manuksi tu, na maradhi yasiyotibika ikiwemo kutokuoa wala kutokuolewa mtoto wa kike. Wachumba wanakuja wanaondoka. Au mtoto wa kiume unapotaka kuoa unashindwa kuoa. Au maradhi yaliyokithiri. Maradhi yaliyokithiri. Mtu analogwa anaona kabisa ugonjwa mimi ni ushirikina. Tupigie simu yetu iko hapo inshallah. Kwa uwezo wake Mungu tutakutumia huduma yetu, hata uwe Marekani, Ufaransa, uwe Ulaya, popote, uwe Warabuni, tunatuma kwa kutumia DHL. Lakini kwa kumalizia, watu wengi sana ndugu zanguni, mimi nafikiri tunajitibu lakini hatujui cha kutibu, na inawezekana wengi tunajitibu kwa jazba. Naomba mniwie radhi sana na mnisamehe. Mimi hupenda kuwa mkweli, atakayekubali akubali, atakayeona hapana hapana. Hata hospitali tiba lazima ifuatwe kwa utaratibu wake. Mfano, umekwenda kwa daktari, amekupima akakuthibitishia wewe una ugonjwa huu. Daktari yule anakupa dawa unatumia.
Lakini ukishatumia zile dawa aurudi tena hospitalini kwake, unakaa unalalamika, unakwenda kwa tabibu, kwa daktari mwingine, wewe uwezi kupona hata siku moja. Lazima tutuambie ukweli. Watu wengi tunapowatumia dawa, basi anakata na mawasiliano kwako, apone asipone, hapigi tena simu. Lakini raha ya mgonjwa, kuna wengine mpaka unaona raha unavyomtibu mtu. Wallahi, unampa dawa anatumia, baadaye anakupigia simu, shekhe, ile dawa ulionipa mimi imenisaidia sana, naomba uniongeze nyingine, au nimepona kabisa, au nimeona na unafuu. Hizi ndizo tiba. Sasa watu wengine wanafikiri tiba ni kama vile mzaha, yani kama vile anafanya mzaha. Mpaka namwambia shekhe au mama, kwani unafanya mzaha wa namna hiyo? Wewe unaumwa, lakini unakuwa hujitambui tu hata namna utafuta tiba. Eti hata mtu anaumwa anataka atumie message. Mtu anaumwa na simu, tumesema mtu aliyoko nje ya Tanzania atatupigia kupitia WhatsApp, na mimi simu yangu haifungwi 24. Wallahi simu yangu iko wazi, lakini bado mtu anashindwa kupiga, bado mtu anashindwa kupiga simu. Watu walioko Tanzania nimwambia simu yangu ni Vodacom, unapiga tu, sio kwa kutumia WhatsApp kwa Tanzania, piga kwa kawaida tu, bado analazimisha, anatuma SMS. Hivi kweli unaweza ukatibiwa kwa message? Jamani wa Tanzania wenzangu na mlioko nje mnaosikia lugha ya Kiswahili, Waislamu, tuwe na watu wenye uwezo. Kama mtu anaumwa anipigie simu yangu, kama yuko nje kwa WhatsApp, kama yuko ndani ya nchi apige kwa kawaida tu, asitumie WhatsApp, anieleze. Kama nitaona hili tatizo linastahili kupewa huduma yetu, tutampa. Tuache kufanya mzaha kwenye maradhi. Hakuna kitu kizito kama mtu kumtibu, kumwondolea matatizo. Nafikiri nimeeleweka ndugu zanguni. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Na Mwenyezi Mungu athibitishe tunayoyasema, na Mwenyezi Mungu atujalie tupate chombo kitakachosimamia haki za Uislamu na Waislamu. Mungu aondoshe migogoro na matatizo ya Waislamu duniani. Mwenyezi Mungu ampe afya njema Rais wangu Samia Suluhu na makamu wa Rais Philip Mpango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Mungu awape hekima, busara na uadilifu waweze kulinda nchi yetu katika misingi bora tuliyokubaliana katika nchi yetu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.